Hospitali ya Rufaa Kanda ya Chato kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka hospitali ya Jakaya Kikwete JKCI imeweka kambi ya huduma za matibabu ya magonjwa ya moyo kwa wananchi wa kanda ya Ziwa na nchi jirani za Rwanda, Kongo, Burundi, Kenya na Uganda. Dr. Oswald Liampa ni mkurugenzi wa huduma za matibabu katika hospitali ya Rufaa Kanda ya Chato. Yeye anaeleza lengo na madhumuni ya kuanzisha kliniki ya matibabu ya magonjwa ya moyo katika hospitali hiyo.
Hospitali ya Rufaa Kanda Chato, dhima ya kuanzishwa ya Hospitali ya Rufaa Kanda Chato toka kipindi kile cha awamu ya tano ni kuifanya Hospitali ya Rufaa Kanda Chato kuwa kitivo cha matibabu ya moyo kwa ukanda huu wa Ziwa. Tunajua kwa sasa katika nchi yetu kuna hospitali kubwa ya taifa ya Jakaya Kikwete ambayo inahudumia wagonjwa wa moyo, lakini serikali iliona kuna umuhimu wa kuongeza huduma hizo na hasa kwa ukanda wa Ziwa ambapo kuna wananchi pia wengi, lakini kusaidia nchi pia za jirani kama Rwanda na Burundi ambazo zinatuzunguka katika ile muktadha wa medical tourism, utalii tiba. Sasa tulishaanza hii kliniki ya moyo kwa muda mrefu kwa wataalamu wetu hapa hapa ndani, lakini ili kuiboresha na kuifanya kuwa yenye tija kama ambavyo inafanyika kule kwa Jakaya Kikwete, kwa sababu hospitali yetu bado ni changa, wataalamu kidogo inachukua muda kuwasomesha. Kwa hiyo kwa sababu miundombinu na vifaa vipo, wakati wataalamu wetu ambao ni waajiriwa wapo hospitali ya rufaa kanda Chato bado wako masomoni, lakini huduma lazima ziendelee. Kwa hiyo hospitali ya rufaa ya kanda Chato kwa kushirikiana na wenzetu kutoka hospitali ya rufaa ya moyo ya Jakaya Kikwete watakuwepo hivi sasa katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Chato, na tumepanga angalau kwa muda wa miaka 5 ili kujongea uzoefu watumishi walioko hapa hospitali ya rufaa ya kanda Chato, lakini pia kutoa huduma kwa pale ambapo sisi hatuna wataalamu wale wa moyo, basi wao watakuwepo kutoa huduma hizo za moyo katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Chato kwa muda wa miaka 5 mpaka pale ambapo hospitali ya rufaa ya kanda Chato yenyewe itakapoweza kujitegemea kwa wataalamu wake na huduma hizi kuendelea bila kuwa na mapungufu yoyote, kwa sababu tunatoa huduma ambayo tunataka iwe sawa sawa kama ambavyo wagonjwa wangeweza kusafiri kwenda hospitali ya rufaa ya Jakaya Kikwete, basi huduma hizo wanaweza kuzipata hapa. Kwa hiyo tunakwenda awamu kwa awamu na tunaamini ndani ya muda mchache tutaanza na operation ndogo ndogo, lakini ndani ya miaka 2 basi nia na madhumuni ya mkurugenzi wetu wa hospitali Dr. Brian Mawala ni operation kubwa ya moyo iweze kufanyika hapa hapa katika hospitali ya rufaa ya kanda Chato. Kwa hiyo kwa sasa wagonjwa wote wa magonjwa ya moyo ambao wapo katika kanda ya Ziwa tunawakaribisha sana waje katika hospitali ya rufaa ya kanda Chato kuondoa ule umbali na gharama. Sasa hizi huduma hizi zinaweza kupatikana kwa karibu katika ukanda wetu wa kanda ya Ziwa. Kwa lengo kubwa nadhani mmeona mwitikio wa wananchi. Wananchi wametoka sehemu mbalimbali, Bukoba, mikoa inayotuzunguka, Shinyanga, Tabora, Kigoma kwa ajili ya kufuata huduma hizi za magonjwa ya moyo. Na kweli zoezi limekuwa la mafanikio. Tunawashukuru wananchi kwa kufika, na sisi tunaahidi kutoa huduma zenye ubora ambazo zitalingana sawa sawa kama ambapo wangeenda kule Jakaya Kikwete. Lakini pia napenda sana kuishukuru serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sisi hapa tusingeweza kuanzisha huduma hii kama tusingekuwa na vifaa vya kisasa, mitambo ya kisasa. Kwa hiyo kilichokuwa kina mapungufu ni hiyo watumishi, lakini watumishi sasa kwa sababu nchi ni moja, ndio hao wamekuja kutoka hospitali ya rufaa ya Jakaya Kikwete, ambao kusingekuwa kuna mitambo hiyo wasingeweza kutoa hizo huduma kwa ufasaha na kwa weledi.
Dr. Melisia Tia ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka hospitali ya Jakaya Kikwete JKCI iliyopo Dar es Salaam. Yeye anawataka wananchi kutumia fursa ya uwepo wa madaktari hao kuja katika hospitali hiyo kupata matibabu ya magonjwa ya moyo.
Wagonjwa warudi kuja kuona na madaktari ili kuendeleza tiba endelevu. Endapo mgonjwa hatokuja, mgonjwa anaweza kupata madhara ya figo, mfumo wa fahamu, macho, hata moyo kushindwa kufanya kazi vizuri, na hapo inaweza kumsababishia pia kifo. Kwa hiyo tunahimiza sana wagonjwa wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuwafanyia uchunguzi na kujua tatizo lao nini, tuweze kuanzishia tiba na ili waweze kuendelea vizuri na maisha, kwa sababu ukitumia dawa zako unaweza kuendelea na shughuli zako kama kawaida bila shida yoyote.